E bana, kuna habari fulani hivi ambayo nimeinyaka, alafu design fulani hivi kama sielewi elewi na kushangaa kweli kweli, huko nikijiuliza saa itakuwaje. Ndo pale pale tunarudi kwenye ile misemo ya Waswahili kwamba wapendanao huwa hawaachani, ila tu huwa wanapeana likizo. Yaani mara nyingi sana kwa wapendanao wale deeply kabisa, ukiona wameachana sio kwamba wameachana kabisa mazima, ni ile tu kwamba kupeana likizo, kwa maana kwamba kuna muda bahari inakuwa shwari, kuna muda bahari inachafuka, kama ambavyo tumeona kwenye mahusiano ya Kajala na Harmonize, kama ambavyo tumeona kwenye mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass. Na mpaka sasa hivi mahusiano yao ama walivyorudiana, wamerudi kwa nguvu kiasi cha kwamba kila mmoja anakuwa na kitu cha kujifunza kupitia wale. Sasa je, na hata hawa wawili wapendanao ambao walitikisa kapo yao kinoma na hata kuachana kwao mpaka sasa hivi hatuelewi sababu ni nini. Je, kwao inaweza ikawa ni kweli wamerudiana ama ni vipi? Namzungumzia Paula pamoja na Rayvanny, wataalamu wa mambo za ndani kabisa nyepesi nyepesi zilizonifikia ni kwamba wawili hawa eti tayari wamerudiana. Kwa misingi ipi mimi sielewi, na imekuwaje mpaka wamerudiana mimi sielewi. Sababu iliyofanya waachane mpaka sasa hivi kila mmoja anahisi pengine ni kwa sababu Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana, hivyo kwa vyovyote vile Rayvanny hawezi akaendelea kuishi kwenye ile familia ambayo kuna adui, yani baba mkwe wake awe Harmonize, kwa vyovyote isingewezekana. Kwa hiyo hata kama wamependana vipi, ilibidi tu waachane. Japo kuna watu wengine walisema Rayvanny hapo unakosea, kwa sababu upendo unapokuwa hapo popote pale hauwezi ukaingizia vitu vingine ambavyo ni negative. We twende tu huko huko mbele ya safari, mambo yatafahamika vizuri, kwa sababu hata huyo Paula mwenyewe mbona alikuwa anamchukia Harmonize, lakini sasa hivi anamuita kabisa Pops, anamsupport, anafanya nini? Sasa kwa nini wewe usielewe kama ni kweli unampenda? Kwa wengi wakafikiria pengine Rayvanny alikuwa hana lengo la kumpenda kweli binti Paula, ila tu alikuwa anamchezea, na ndio maana yale yote yaliweza kufanyika na akamwacha mazima. Lakini leo hii kutoka kwenye page ya mtu fulani hivi huko Instagram anatuambia eti ndugu zetu hawa wamerudiana, na hiyo ni kwa sababu tu wameonekana wakiwa sehemu fulani vya amazing, bana. Yani ni sehemu fulani ambayo ukiwakuta wawili basi jua kwamba kuna namna fulani inaendelea. Kwa hiyo wamekutana wawili, yani wamekutwa hao watu wawili, anakuambia yani ni balaa tupu, penzi ni shata shata. Sasa watu wanajaribu kuwaza kwamba kule kwa upande wa Faima itakuwaje? Yes, kwa upande wa Faima itakuwaje? Maana alikuwa anajitapa kweli kweli. Mara kwenye bio yake akatuambia taken, yani kwamba yeye amechukuliwa. Ya bana, na issue nyingine kama hizo watu wakasema ina maana kitendo tu cha huyu Rayvanny kuachana na Paula tayari umeshajimilikisha wewe mazima. Na namna ambavyo alikuwa anajinadi moja kwa moja watu walijua kabisa kwamba Rayvanny ameondoka kwa Paula lakini amerudi kwa baby mama wake. Sasa hivi itakuwaje kama Rayvanny amerudi kule? Lakini pia mara kwa mara huwa anakuambia kuna muda fulani ukiachana na mtu basi anakuja mtu fulani ambaye ni bora zaidi ya yule. Na kuna namna fulani unaweza kung'ang'ania kuwa na mtu wakati hiyo sio sehemu yako sahihi. Ukiendelea kukaa hapo pengine mambo yafunguki, baraka hazikujii kwa sababu ya aina ya mtu uliyokuwa naye. Lakini ikatokea siku ukamove, no matter unampenda vipi, ukamove ukaenda sehemu nyingine, maybe ukastay single ama ukampata mtu mwingine, unaweza kuona, unaanza kuona sasa milango na madirisha vikifunguka, kama ambavyo binti Paula alivyoachana na Rayvanny, akili yake ilivyotanuka na kufunguka. Tumemwona sasa hivi ni CEO wa Paula's Closet. Lakini pia kuna madili mengi ambayo anaendelea kuyasaini kama balozi. Kwa unamuona kwa namna moja ama nyingine ni kama Rayvanny alikuwa anambana, ama alivyokuwa kule alikuwa yupo amejiachia sana kuona kwamba mwanaume wangu tajiri anaweza kanispoil kwa vyovyote vile. Lakini once anaachana naye tu, na ndivyo ambavyo mengi sana alianza kuforomoka. Na vipi kwa upande wa Rayvanny? Watu walimwambia kwamba Paula anakufilisi, Paula 1 2 3. Lakini Paula alivyoachana naye tumemuona namna ambavyo, I mean Rayvanny alivyoachana na Paula tumemuona namna ambavyo Rayvanny akipasua anga kusafiri nchi kwa nchi, yani amekuwa si mtu wa kutulia sehemu moja, mashow kama yote, yani mialiko event kama zote, na sasa hivi ndio hivyo ameanza kujitegemea. Sasa hapa itakuwaje? Kwa sababu mara baada ya kila mmoja kumove na kuonekana kwamba yuko na maisha yake yanaendelea vizuri, kila mmoja akasema kwamba hawa kuna namna fulani walivyokuwa wote walikuwa wananyonyana, aidha kuna mmoja alikuwa anamnyonya mwenzie, ndio maana hatukuwa tukiona maendeleo kutoka sehemu.
Yoyote. Lakini sasa hivi si unaona. Sasa kuna watu wengine huku wamecomment wanasema sasa aliyemfungulia duka itakuwaje? Yule aliyemfungulia duka itakuwaje kama Paula amerudiana na Rayvanny kwa sasa? Sasa huyu anataka kuchanganya mafaili kwa sababu aliyemfungulia duka pale huyu Paula inasemekana ni sponsor ambaye alikuwa na date na Kajala, ambaye alikuwa na date na mama yake kabla ya mama yake kurudiana na Harmonize. Ndiye ambaye alifungua duka, ila aliishia kati kwa sababu aliona kwamba Kajala ana chembe chembe ama tayari ameshaanza kumsamehe Harmonize. Kwa akaona kabisa ngoja niishie hapa. Na pale ambapo palikuwa pameishia ndipo ambapo Harmonize alitop up. Yaani kwa maana ya kwamba yeye aliongezea kwa kumpa mtaji, kwa kulikuza lile duka mpaka sherehe za uzinduzi na mambo mengine kama hayo yalibaki katika mikono ya Harmonize pamoja na Kajala. Yes, ndio maana hata juzi kati Harmonize aliweza kumpongeza. Na ila tu shida ni kwamba najiuliza tu kwamba huyo boyfriend wa sasa wa Paula ni atajisikiaje kama ni kweli Paula alimove on akaingia kwenye mahusiano mengine, ama alikuwa anachezea akili zetu. Maana mara ya mwisho kabisa kwenye interview yake pale Wasafi aligoma kabisa kumzungumzia Rayvanny Paula. Alisema sitaki kumzungumzia huyo mtu, ila sasa hivi nipo kwenye mahusiano mapya, na akatuambia namna ambavyo boyfriend wake alimpa milioni 30 kwenye birthday yake, na mara kadha wa kadha huwa anamtaja na kuringa naye. Kwa tukasema kumbe hata alompata sasa hivi si haba, ni tajiri. Wengi wakajifikiria kwamba ni nani, pengine ni huyu huyu, wala si kwamba walikuwa wameachana, ila tu walipunguza kasi, unaelewa. Kwa ndo hivyo. Kuna mmoja akasema yani kama karudi hapo kaenda potea kabisa kwenye ramani, atakachoingiza kitatoka. Huyo sio mwanamke wa kuweka akiba, huyo anapenda starehe na mahoteli mpaka basi. Inamwambia kwamba Rayvanny kwamba kama karudiana Paula basi ataenda kupoteza kila atakachoingiza kitapotea, kwa sababu Paula ni aina ya msichana ambaye anapenda mastarehe, hana future na issue nyingine kama hizo jamani. Huyu mwingine alicomment hapa, du ni noma, siku hiyo nilikuwa Karambezi, ilitokea mbugi mmoja matata sana kati ya Rayvanny na dada mmoja. Alizungumza hivi, na hapo Karambezi ndipo ambapo alifumwa huyu Rayvanny pamoja na Paula wakifanya yao. Mwingine wakasema nilijua tu maana yake kule kwa Faima tayari ile teken ilitoka. Yaani kwamba kitendo cha Faima pia kutoa ile teken pale, pete haipo pale, ni kwamba ni anamaanisha kwamba hayupo tena kwenye mahusiano na yule ambaye alikuwa naye pengine. Sasa je, hatuelewi ndiye huyu ambaye ni Rayvanny ama ni vipi? Ngoja tufanye uchunguzi alafu tutakuja kukwambia, lakini hiyo ndio taarifa ambayo imesikika kutoka huko. Naona huyu hapa anasema ya kweli haya, mbona Paula situlie tu na kufanya biashara yake. Sasa Rayvanny atampa nini zaidi ya kumchezea tu na kumtumia? Haya, Kajala njoo huku. Kwa huyu alicomment hivi kuona kwamba hapa kwa Rayvanny hakuna future, bora hata Paula angeendelea na biashara yake na kufanya yake kuliko kuamua kurudi kwa huyu. Pengine wanapendana sana na hawana mawazo ya kuachana kihivyo, na ndio maana kila mmoja ameona kabisa, mimi hata kama nikienda sehemu nyingine bado mwenzangu yuko moyoni mwangu, sasa naondokaje? Yaani unajua bora kuendelea kubaki hapo kuliko kwenda kwenye mahusiano ambayo hayatokupa amani. Kwa pengine ilikuwa ni likizo tu ya muda mfupi, lakini sasa hivi wameamua wenyewe kurejea na kuendeleza pale ambapo waliishia. Kwani kitu gani ambacho kinashindikana? Kama huyo hapa Nandy na Billnass wameweza kurudiana, wakati Nandy ilikuwa pengine angeolewa na yule marehemu Ruge. Lakini ndo hivyo maisha yanabadilika. Kajala na Harmonize hao hapo, kwa kosa ambalo alifanya Harmonize, hakuna mwanamke yoyote ambaye angeweza hata kumwangalia ama kumpa nafasi tena Harmonize. Lakini ndo hivyo mapenzi, unaona, upendo ndio unaoongea hapo. Anyway, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia na usisahau kusubscribe na kutana notification bell. Mary Joseph nikutakia.